Kijana anayefahamika kwa jina la Masten Wanjala, mtuhumiwa aliyegonga vichwa vya habari nchini Kenya baada ya kukiri kuwaua zaidi ya watoto 13 na baadaye kutoroka katika kituo cha polisi alipokuwa anazuiliwa, ameuawa na wananchi wa Bungoma Magharibi mwa Kenya. Naibu kamishna wa kaunti ya Bungoma, Cornelius Nyaribai, amethibitisha kifo chake katika ujumbe wa Twitter. Polisi wanasema Wanjala alifuatwa na wanakijiji hadi nyumbani alipokuwa katika mji wa Bungoma na kupigwa hadi kuondoa uhai wake. Mamlaka za usalama nchini humo zilikuwa zimeanzisha msako mkali kumtafuta mtu huyo ambaye alikiri kuwaua zaidi ya wavulana 10 katika kipindi cha miaka 5. Tarehe 12 Oktoba mwaka huu, Masten Wanjala alitoroka katika mahabusu ya kituo cha polisi cha Jogoo jijini Nairobi saa chache kabla ya kuitikia mashitaka ya mauaji ya wavulana 13. Hata hivyo, alikuwa anatarajiwa kupandishwa kizimbani tarehe 13 Oktoba mwaka huu katika mahakama ya Madaraka. Maofisa watatu wa polisi wa Kenya waliokuwa kazini siku aliyotoroka mtuhumiwa huyo walifikishwa mahakamani kwa tuhuma za kumsaidia mtuhumiwa huyo kutoroka. Wanjala aliyekuwa na umri wa miaka 20 tu alikamatwa Julai mwaka huu kwa tuhuma za kufanya mauaji hayo mwaka 2019 na mwaka 2020. Aidha, kijana huyo alikiri kutumia dawa za kulevya na kuwaua wavulana wadogo na kunywa damu zao katika visa vingine. Hizi ni updates kutokea MwanaHALISI TV na mimi ni Matilda Buguye.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.